Na nichukue nafasi niwaombe sana Watanzania, na ikiwapendeza management ya Yanga na watu wengine watangaze, basi siku tuandae maalumu ya kumwombea Pacome, Mwenyezi Mungu amnusuru na apone haraka. Sisi sio kama wale Chama aliumia hapo, wengine akasema bora angekufa. Wapo na klipu zao zipo, lakini sisi, sifa ya kila mwana Simba ni mwanadamu, ni mtu ambaye anajipa nafasi ya kukaa kutafakari jambo. Lakini sifa watani zetu si wanadamu, ni watu ambao hawatumii busara na hekima kufikiria katika jambo linalotokea. Jana wana Simba wameonyesha ubinadamu mkubwa kwa tukio la Pacome. Hayuko mwana Simba aliyefurahi kwenye mtandao wala aliyekwenda kuposti kwa mtandao kwa tukio lililotokea Pacome kwa kufurahishwa na kile kitendo. Lakini upo ushahidi, wakati Chama anaumwa, mashabiki wa Yanga pamoja na wasemaji wao walisema ni bora angekufa kuliko kilichomtokea. It's not fair.
Sio football.
Kwa hiyo binafsi ni tukio ambalo limenigusa, namwombea Pacome, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona haraka, atakwenda kuipambania timu yake.
Kituo kinachofuata ni fainali ya CRDB, Simba dhidi ya Azam FC, Mikoi Kisugu. Kombe la ligi mmelikosa, mbele yenu kuna kombe la CRDB.
Mpira unaongozwa na vitu viwili. Kwanza unasimamiwa na sheria 17 ambayo wametengeneza wenye mpira wao. Lakini pili, mpira unasimamiwa na kanuni. Na ukisoma katiba ya chama cha mpira wa miguu Tanzania inasema likatokea jambo ambalo sisi tunashindwa kulipatia ufumbuzi, tuna mamlaka kuangalia sheria za CAF zinasemaje, tuna mamlaka kuangalia sheria za FIFA zinasemaje. Hapa mnaongea na mtu mwenye akili timamu. Wewe ukiamua kwamba una hoja unakuja hapa tunatengeneza hoja za mpira. Hapa hatushindani bro.
Mikoi, ili
Tulia wewe Salome. Napeleka sehemu salamu. Kama wewe unaamini una hoja, unaweza ukashindana kwenye hoja za mpira, sogea. Usilalamika kama dada zangu wa Kizaramo walipodai talaka. Mimi naongea mwamba, niko hapa, wewe uko karibu unanong'ona ya nini? Njoo kama unajiamini. Jafet, kanuni iliyokwenda kwa hukumu Senegali baada ya kutoka kwenye eneo la pitch kwa dakika 10, lakini walirejea kwenye pitch. Angalia kanuni ilivyokwenda kusimamiwa baada ya kutoka dakika 10 hizo hizo ndizo zimekwenda kuwahukumu na kuenda kunyang'anywa ubingwa kwenye bara zima la Afrika. Leo Tanzania kuna mtu sio eneo la pitch, hakuwepo kabisa kwenye eneo la uwanja.
Mikoi, kwenye hilo ni lazima mkakate rufaa sasa.
Salome tulia, tulia, tulia Salome. Tulia Salome. Unaumia?
Sio mimi, Mikoi.
Zima maiki. Lakini kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu wanafanya hivi, jina waliokuwa nalo ndio wanaolingia, na ndio maana wanatamba mtaani, wanasema chochote tunaweza kukifanya kwa sababu sisi ni wananchi na hakuna mtu ambaye anaweza kutuhukumu kwenye nchi hii.
Wao wapo juu ya mamlaka, unakusudia hivi?
Waulize wao wenyewe wanaosema mitaani kwa wanajitapa. Na wao kuna kauli wanaitumia. Mzee wangu mwisho jana hapa amenambia, anasema tutachukua ubingwa mpaka 2030. Ndio target yao wanasema. Unaona kanipa tano, hebu mulika hapa nanipa tano.
Na unaona hilo linaenda kutokea, Mikoi?
Inawezekana. Kwa nini wasiseme 31? Kwa nini wasiseme 32? Kwa nini wagote 30? Maana yake kuna target na kuna sehemu wanaamini kwamba wao nguvu wanapata mpaka na 30.
Mikoi.
Salome, una haraka mama?
Sina haraka.
Shida nini?
Ni hoja tu.
Relax. Usiwe na pressure. Tuko kwenye nchi yetu huru, tunaongea na hatujavunja katiba. Wanaposema 2030 tutachukua mbingwa mpaka 2030, target yao nini? Kwa nini wasiseme 31 na 32? Maana yake na 30 kuna target ambayo wao wanaamini kuna nguvu wanaipata kutokea huko ambako wao wanakokuamini. Natakiwa niseme mimi naamini Simba na Yanga ni tunu la taifa hili.
Siku moja kuna rafiki yangu mmoja alinipigia hadithi moja sana. Alikuwa na watoto watatu. Baada ya kuwa watoto watatu, yule mzee akanunua gari, Mungu alimjalia kidogo. Lakini kwa kadri maisha yalivyozidi kwenda, wale watoto wakawa wanatengeneza hisia kwamba japokuwa sisi baba ana mali, lakini kwa nini ana mapenzi na Kisugu? Fikra ya watoto ikaja, yawezekana Kisugu anapendwa kwa sababu alikuwa wa kwanza kwenye nini? Kwenye kuzaliwa. Wale watoto wakawa na uvumilivu na yale maisha ambayo wao wanaamini wanafanyaje? Wananyanyasika. Lakini iko siku akasema, vipi sisi mali hizi za kwetu zote, lakini sisi tunyanyasike? Mwisho wa siku akaenda kufanya maamuzi.
Simba mtaenda kufanya maamuzi magumu Mikoi.
Nimepiga hadithi Salome.
Hadithi inaendana na unachokizungumza na timu yako Mikoi, kwamba mmechoka.
Sisi tumekubali.
Tumekubali Yanga kuwa bingwa.
Tumekubali.
Mmekubali nini Mikoi?
Na tuko tayari kuendelea kukubali mpaka 2030 ambao wao wanafanyaje? Wanasema, kwa sababu tunaamini nazi haiwezi kushindana na nini? Jiwe.
Jiwe ni nani, nazi ni nani?
Yanga wanaweza wapi Mikoi nyie ambapo mnashindwa sasa?
Wao ni wananchi, sisi si wananchi.
Nyie wenye nchi.
Tulia Salome, usitusemee.
Ndio mnavyosema Simba ni wenye nchi.
Wao. Na ndio maana rejea kumbukumbu ya mwaka jana. Walisema wafanyaje?
Hawacheze.
Mpaka nini kifanyike?
Viongozi watoke.
Walitoka kutoka?
Walitoka. Yanga una nguvu kubwa kiasi hiyo Mikoi.
Ah, tulia, tulia. Ndio wenye nchi. Ndio wananchi, jina lao wanaitwa nini? Anakosaje mwenye nchi kuwa na nguvu kwenye nchi yake? Anakosaje? Lakini niseme jambo moja tu. Kwenye imani ya Kiislamu, samahani kidogo kama nitakuwa nakosea, uko ushahidi wa wazi, Mungu anakiri, anasema hatomdhulumu mja wake kwa chochote atakachokifanya, kana kwamba kiwe kidogo misiri ya mdudu chungu. Maneno ya Mungu. Ogopeni sana jasho la mtu mnyonge. Ogopeni sana vilio vya watu wanyonge. Iko siku, iko siku aliyeumba mbingu na ardhi, wanyonge atawasikia na atawapa haki.
Ipo siku.
Leo hii ligi ya NBC imekwisha. Lakini kuna mashabiki wanajitoa kuisupport timu yao. Wanazunguka usiku, wanazunguka mchana, wanazunguka na jua, wanazunguka na nini? Na mvua. Wengine wanapita mitaani wanaomba ili kuna namna ambavyo wanapata nafasi kwenda kuisupport timu yao. Wanatafuta nini? Wanatafuta furaha. Wanatokea watu wachache 10 hawafiki, wanakwenda kupora furaha za watu.
Na mmoja wapo mkuu wa furaha.
Mimi nimeporwa, wewe unayo furaha, unafurahi. Hongera. Si umekuja asubuhi mwandishi na maiki yako umeniambia Yanga bingwa, ukaruka sarakasi au kwa sababu nilichelewa kukurekodi. Hongera.
Na wewe mmoja wapo
Na jana umeniambia bwana, leo umeniambia pale. Mimi lazima ni upande kwa sababu wanatuthamini na gari wamenikodia.
Mikoi, moja ya kitu ambacho ulikizungumza ukasema hata ukiitwa mahakamani una ushahidi ya kwamba Yanga kustahili kuwa bingwa.
Upo. Kamati ya masaa 72 walithibitisha wa kuthibitisha kwa press release, kwa barua kwamba lile Zanzibar ilikuwa goli. Walithibitisha kuthibitisha.
Walithibitisha.
Walimfungia mwamuzi wa kumfungia.
Walimfungia.
Walimfungia kwa sababu zipi? Wewe unataka ushahidi upi Salome? Au kama unataka kwa Pilato twende? Guys, Tumeporwa ubingwa.
Mmeporwa ubingwa Simba.
Niwapongeze wana Simba, wamekuwa wavumilivu, wamesapoti muda timu yetu kwa wakati wote, na niwaambie wachezaji wa Simba wapaswi kuinamisha vichwa chini, wao ni washindi. Na katika muda ambao wana Simba niwaambie, wanahitaji kuonyesha mapenzi makubwa na timu yao katika kipindi hiki, katika kipindi ambacho wanahitajika kusapoti kwa 100% ni kipindi hiki. Watu wenye uelewa ni akili timamu wanajua kwamba haki ya Simba imedhulumiwa katika mpira.
Mikoi, mmekosa ubingwa.
Niwapongeze sana CRDB, NBC.
NBC.
Umekuja kudhamini ligi, ligi imesimama katika mstari. Nitakuwa mchoyo wa fadhila mimi binafsi kama Kisugu kama nitakosa kuwapongeza Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwangu naamini bado wanasimama katika standard yao na bado wanapita kwenye njia zao. Niwapongeze sana bodi ya ligi na baadhi ya kamati. Mimi naamini wamekwenda kusimama kwenye nini? Kwenye mistari ili kuhakikisha haki ya msingi inafanyaje? Inapatikana. Niwapongeze baadhi ya waamuzi, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini nichukue nafasi hii kuwalaani baadhi ya waamuzi waliokwenda kutengeneza taswira Simba kukosa ubingwa kwenye nchi.
Unawalaani Mikoi. Makosa ya kibinadamu lakini
Yuko mdogo wangu hapa namwangalia anaumia, usiumie. The football.
Mikoi,
Ligi ya NBC wana Simba imekwisha.
Ligi imekwisha NBC.
Kilichopo mbele yetu ni kwenda kwenye fainali ya CRDB Federation Cup.
Mikoi, kabla mjenda kwenye fainali ya CRDB, au wapongezi Young Africans sasa kwa kubeba ubingwa.
Siwezi kumpongeza mtu tapeli, nisiwe mnafiki.
Yanga amekuwa tapeli.
Kuna kijana wenu kule.
Siwezi kumpongeza mtu mporaji mali za haki za watu, siwezi. Salome. Mwaka jana mimi nilisema, ubingwa wa Yanga una mashaka, na nikaja na hoja, ndio timu pekee mwaka jana kadi nyekundu mbili zimefutwa, amefaidika nazo. Mwaka jana kadi ya Prison imefutwa, kafaidika Yanga. Mwaka jana kadi ya Coastal Union imefutwa, kafaidika Yanga. Maana yake ubingwa mwaka jana Yanga amefaidika kwa makosa ya kibinadamu ya waamuzi waliokwenda kutoa kadi ambazo hazikustahili kutolewa. Mwaka jana. Wai bingwa huyu kila siku ana makovu? Kwa nini bingwa huyu kila siku ana mashaka? Nani anakataa mwaka jana Yanga kufaidika kwa makosa ya waamuzi? Nani? Nani anakataa mwaka jana kadi mbili hazikufutwa za nyekundu kwa ajili ya Yanga? Nani? Aje?
Oh, kuna kijana wenu kule amefurahia sana jana Mikoi. Hata yeye Shabalala uliona hadi meneja wake ameangusha machozi kwa furaha. Kombe amelimisi misimu minne mfululizo, kamia upande wa pili, kanyanyua kombe.
No comment. Ungeanza kuniuliza wakati kwa captain wa Simba alinyanyua makombe mengi, kwa nini kuja kuniuliza kombe moja wakati yuko kule?
Sasa furaha ilikuwa nao baada ya kuyakosa.
Basi kama furaha sawa, wacha aendelee na furaha yake. Lakini